Tulisema tutakuwa tunaongea na tutakuwa tunadanganyana na tutakuwa tunaambia watu ukweli. Today I am back and I still want to address story ya Chira, and not only Chira, na watu wengine kadhaa nitawataja kwa hii video. So, nimeona jana tulikuwa na very good session ya reconciliation and Big Daddy ukaleta Chira kwa platform yako, ati Chira is saying sorry, want to apologize. The same platform that it is said alitukana Baba Talisha is the same platform. Niliwaambia watu wanataka kutafuta clout chasing na Chira, and that is the truth. That is totally the truth. You want views and likes with Chira. Big Daddy, a man based in the United States, don't you have something else to do? Because I've never seen an idle man like Big Daddy. I have never seen. You claim you are civilized. We have everything. We are in the US. We have made it. Na pia nataka kuaddress watu wako US na majuu kwanza. Wacha kwanza ni address ya Chira. Big Daddy, that same platform that was used to disrespect Baba T ndio the same platform nataka Chira kuja apologize. You making him, after crucifying him and make him look like amefanya makosa. Sasa mnataka apologize. Now after the apology ata recover? Ata change? Or what do you expect? Because this is what happens. You give Chira high expectations, alafu asipofanya kenye mnataka, mnakuja kuanza kumuosha mkisema aliwa disrespect as if you are gods. Watu wa majuu, watu wa majuu, kuna kiherehere mko nayo na lazima msimamishe. You see, in this Kenya or in this country or in this world, people make it, but please, they don't go showing it off. You people, it's like you are showing it. Ni kama mnatuonyesha, okay, sisi tukienda majuu we have made it. Now you will start saying I'm jealous. That is your language. Ni kama sijui kama mlisoma, but honestly, honestly, truth speaking, wacheni kushinda mkituonyesha that you. So nimeona ati somebody alikuwanga analipa rent ya Chira ya next month, mkaambiwa alilipa mpaka next year. Sasa mnataka umlipie rent ndio next month mkuje kutuambia, "Oh, I'm like a mother to you. I paid your rent. I did what? You are disrespecting me in platforms. You are disrespecting me." You think you are very important. Watu wa majuu, tafadhali, tafadhali. Na si watu wa majuu peke, si watu wa majuu ati all of them in general. Na leo nataka kuongea ukweli. My people from the lakeside, my people from the lakeside, you see, in the US tuko na Wakisii wengi hata kuliko Wajaluo. Sijaiona kiburi inakuanga na Wakisii kwa hii TikTok iko na Wajaluo. You are the people who have a lot of money in that US. Hata si tuko na marelatives wamenunua manyumba, wacha nyinyi mumerent. But you still want to come and start claiming you are the mother of Chira because you are helping him. I'm not against, na mnishike vizuri. I'm not trying to portray somebody as bad for helping. I'm only trying to say, watu mko na madharau sana. Mnakujanga kwa platform iko na watu 5000, hapo ndio mna announce yanga, "I will give 100,000 to pay for Chira rent for 3 months." And then after that happens, kikiwaramba, mnakuja, you want to look like the victims. And that is, na iko na shida ya tabia, na ni kabila moja tu, tafadhalini. Hii kiburi yenyu, Big Daddy, especially the men, wanaume Wajaluo, munaibisha wanaume. Munaibisha wanaume, especially wenye wako majuu. Big Daddy, munaibisha wanaume. Big Daddy, wewe ndio ulienda ukachukua pesa, ati unachangisha, unaleta watu wachangie malaya, ananyongesha. Aliacha kunyongesha after umemchangia? Big Daddy, you are looking for views, fame. Big Daddy, umeshindwa kujenga kwako. Literally you have been unable to control your house. Your family is in scrambles. Your family is fighting. You're disrespecting women. Big Daddy, uko na watu wanakuaccuse ya kwamba you are a sex predator. And then you come here and you start wanting now, unataka kufunza Chira venye ataishi. Shame on you. Na wanaume Wajaluo, tafadhali. Hii kiburi, wacheni wanawake wenyu. They are representing you well. Okay? Wacheni hao. Alafu kitu kingine ningewaambia tu ya mwisho. Na wacha nirudie tena. In the US, we have other tribes, but they don't come to show it off here. And I know they even wonder. Kuna wanawake wa Kikuyu wako US, wanawake wa Kisii wako US, wanawake wako US. Lakini hii ya kukuja ati kwa platform iko na watu 10,000, alafu hapo ndio mnakuja ku announce, "Natoa ngiri 50 isaidie." Eh? Alafu ikishaenda kusaidia unakuja kutusomea. Huthira itobo, huthira itobo. Wacheni kutubeba kaa gunia zenyu za makaa.
Tulisema tutakuwa tunaongea na tutakuwa tunadanganyana na tutakuwa tunaambia watu ukweli.
Huyu jamaa kitu ameongea ukweli kabisa, hata kama sijui jina yake. Ukweli, Wajaluo kwa TikTok wako na tabia mbaya, sio wanawake, sio wanaume, sio vijana, sio wasichana, wako na tabia mbaya kwa TikTok.
Today I am back and I still want to address story ya Chira and not only Chira na watu wengine kadhaa nitawataja kwa hii video. So, nimeona jana tulikuwa na very good session ya reconciliation and Big Daddy ukaleta Chira kwa platform yako, ati Chira is saying sorry, want to apologize.
Ni kama hao ndio Afrika hapo peke yao kwa TikTok, ni kama hapo ndio Wakenya hapo kwa TikTok. Wako na kimbelembele, wako na kinyumanyuma, wako na kushow off pia.
The same platform that it is said alitukana Baba Talisha is the same platform.
Hapo wanawake hao kwa TikTok hapo Wajaluo, matusi ni number one,
Niliwaambia watu wanataka kutafuta clout chasing na Chira, and that is the truth.
tabia chafu chafu number one, mambo hayana heshima.
That is totally the truth. You want views and likes with Chira.
Hiyo tabia sioni na Wakikuyu hapa nayo, sioni nao Wakisii nao hapa, sioni nao Wasomali nao hapa,
Big Daddy, a man based in the United States, don't you have something else to do? Because I've never seen an idle man like Big Daddy.
sioni nao Waluhya, ni Wajaluo tu wanawake hao, matusi number one,
I have never seen. You claim you are civilized.
chafu zote number one.
We have everything. We are in the US.
Wanaume pia wanaingia kwa grupu ya wanawake, kazi ni kusengenya, kazi ni kuongea ovyo ovyo,
We have made it. Na pia nataka kuaddress hawa watu wako US na majuu kwanza. Wacha kwanza ni address ya Chira. Big Daddy, that same platform that was used to disrespect Baba T ndio the same platform nataka Chira kuja apologize.
Kazi ni matusi tu, hmm? Ni wanaume tu. Huyu jamaa ameongea sana.
You making him, after crucifying him and make him look like amefanya makosa.
Wajaluo wako na tabia mbaya,
Sasa mnataka apologize.
Wako na tabia mbaya, lakini pale nataka correct huyu jamaa hii mambo kusema wana trend, wanataka kutrend na Chira sijui.
Now after the apology ata recover, ata change. Or what do you expect? Because this is what happens.
Sasa huyu Chira tabia yake mbaya, tabia ya kujinga, tabia ya kisenge, tabia ya kumbafu.
You give Chira high expectations, alafu asipofanya kenye mnataka, mnakuja kuanza kumuosha mkisema aliwa disrespect as if you are gods.
Unajua Chira huyu angekuwa ni ndugu yangu, ningekuwa sasa nimemuua mimi.
Watu wa majuu, watu wa majuu, kuna kiherehere mko nayo na lazima msimamishe.
Mtu anakuja kufanya vitu kama hizo live kwa social media, Mtu anakaa hivyo kwa social media.
You see, in this Kenya or in this country or in this world, people make it, but please, they don't go showing it off.
Mimi ingekuwa ni ndugu yangu, ai, ningesampoteza kitambo, kwa sababu ujinga kama hizo.
You people, it's like you are showing it.
Sasa nani na trend na vitu ya ujinga kama hizo chafu kama hizo, nani na trend nayo?
Ni kama mnatuonyesha, okay, sisi tukienda majuu we have made it. Now you will start saying I'm jealous.
Lakini pale umeguza kwa wanaume Wajaluo na wanawake Wajaluo, hapo umeguza kweli.
That is your language. Ni kama sijui kama mlisoma, but honestly, honestly, truth speaking, wacheni kushinda mkituonyesha that you
Na hii mambo nataka kuambia Wajaluo hapo kwa TikTok, wanajipendekeza sana au ndio wamejua kusaidia watu, wanajipendekeza sana au ndio wazalendo, wanajipendekeza sana au ndio wako na pesa.
So nimeona ati somebody alikuwanga analipa rent ya Chira ya next month, mkaambiwa alilipa mpaka next year. Sasa mnataka umlipie rent ndio next month mkuje kutuambia, "Oh, I'm like a mother to you.
Wacha niwaambie vile Atoni Sifa alisema, Atoni Sifa alisema hao watu wa Jarabua wanawatumia vibaya, they using you bad, kwa sababu unauza mashamba zao, unasaidia watu wao.
I paid your rent. I did what? You are disrespecting me in platforms. You are disrespecting me." You think you are very important. Watu wa majuu, tafadhali, tafadhali. Na si watu wa majuu peke, si watu wa majuu ati all of them in general.
Atoni Sifa amelia hapa kila siku, hakuna Mjaluo yote umemsaidia kama Big Daddy yao, kama Lady Jacqueline, kama Nyako, kama Malisafi, name them, wako wengi hapo.
Na leo nataka kuongea ukweli. My people from the lakeside, my people from the lakeside, you see, in the US tuko na Wakisii wengi hata kuliko Wajaluo. Sijaiona kiburi na kuanga na Wakisii kwa hii TikTok iko na Wajaluo.
Big Daddy kila siku nalia hapa, asaidiwe, hasaidii. Wanaenda kusaidia watu wengine ndio wa show off, wanaenda kusaidia watu ambao ni famous ndio wa show off, wanasaidia.
You are the people who have a lot of money in that US. Hata si tuko na marelatives wamenunua manyumba, wacha nyinyi mumerent.
Na mimi nameongea ukweli, hao watu wote wasaki kusaidia Wajaluo, akina Nyako, akina Lady Sini, Lady Jacqueline, akina nini Big Daddy, wote ukikufa utakuja kuzikwa tu Luoland.
But you still want to come and start claiming you are the mother of Chira because you are helping him. I'm not against, na mnishike vizuri, I'm not trying to portray somebody as bad for helping. I'm only trying to say, watu mko na madharau sana.
Ukikufa utakuja kuzikwa tu huko ushago. So mimi ndio naambia charity start at home.
Mnakujanga kwa platform iko na watu 5000, hapo ndio mna announce yanga, "I will give 100,000 to pay for Chira rent for 3 months."
Hakuna mtu hapo ataenda kushikwa Central, hakuna mtu hapo ataenda kushikwa Coast, hakuna mtu hapo ataenda kuzikwa mahali ingine.
And then after that happens, kikiwaramba mnakuja, you want to look like the victims.
Utakuja kuzikwa tu Nyanza.
And that is, na iko na shida ya tabia na ni kabila moja tu.
Wale ambao hutaki kusaidia ndio watakuja kulia, ndio watakuja kuchimba kaburi.
Tafadhalini, hii kiburi yenyu, Big Daddy, especially the men, wanaume waja.
So wacheni selfish.